Mtazamaji na msikilizaji yanayojiri mitaani TV, karibu tena. Hizi ni endelezo za historia ya Afrika na viongozi wa Afrika. Msimulizi wako ni mimi Muhidin Ali. Historia ya aliyekuwa rais wa Jamhuri ya Afrika ya Kati, Bokassa. Kwa jina kamili alijulikana kama Jean Bedel Bokassa. Tarehe 22 Februari mwaka 1921 hadi tarehe 3 Novemba mwaka 1996 alikuwa rais na baadaye kaisari wa Jamhuri ya Afrika ya Kati au baadaye milki ya Afrika ya Kati hadi kupinduliwa tarehe 21 Septemba mwaka 1979. Bokassa alizaliwa Bobang, akajiunga na jeshi la kikoloni la Ufaransa hadi mwisho wa vita vikuu vya pili vya dunia. Alipanda ngazi akafikia cheo cha afande hadi mwaka 1961 akawa kapteni. Mwaka 1964 alitoka katika jeshi la Ufaransa akaingia katika jeshi la Jamhuri Changa ya Afrika ya Kati akiwa ndugu wa Rais David Dacko. Akaendelea kupanda ngazi hadi kufikia mkuu wa jeshi. Tarehe 1 Januari mwaka 1966 Bokassa akampindua Rais Dacko, akajitangaza kuwa yeye rais, akafuata katiba ya nchi. Bokassa alisaidiwa mara kadhaa na Ufaransa. Mwaka 1967 aliomba na kupata msaada wa wanajeshi wa Ufaransa ili apate kuimarisha utawala wake vizuri. Mwaka 1972 Bokassa akajitangaza kuwa rais wa maisha. Aliona majaribio mbalimbali ya kumpindua au kumuua, lakini kwa jumla ni wapinzani wake waliopaswa kuaga dunia. Katika miaka 1970 Bokassa alitafuta usaidizi wa Libya, akasilimu akawa Muislamu. Baada ya kutembelea Rais Gaddafi akajiita Salahdin Ahmed BOKASA. Kwa jina kamili alijulikana kama Salahdin Ahmed BOKASA baada ya kusilimu. Septemba mwaka 1976 Bokassa aliachisha serikali yake akaanzisha Halmashauri ya Mapinduzi ya Afrika ya Kati. Tarehe 4 Disemba mwaka 1976 akatangaza jamhuri yake kuwa milki na wenyewe kuwa kaisari kwa mfano wa Napoleon. Bokassa alirudi katika kanisa Katoliki, akawaalika wageni wengi, na katika sherehe iliyogharimu dola milioni 30 akajiwekea taji la kaisari BOKASA wa kwanza. Serikali yake iliendelea kuwa ya kidikteta. Wapinzani waliuawa hovyo ovyo au kupotea magerezani kabisa. Ufaransa iliendelea kumsaidia. Wakati wa Januari na Aprili mwaka 1979 wanafunzi waliandamana. Upinzani huu ulikandamizwa kwa msaada wa jeshi la Kongo. Wanafunzi wengi walikamatwa, wengine kupigwa sana na wengine kuuawa. Kwa jumla ni wanafunzi na watoto zaidi ya 100 waliuawa. Katika hali hii, Bokassa alisafiri tena kwenda Libya. Wapinzani walichukua nafasi ya kumpindua Bokassa wakiongozwa na aliyewahi kuwa rais David Dacko tarehe 21 Disemba Mwaka 1979 milki ya Kaisari ilifutwa na jamhuri kurudishwa. BOKASA alipewa hukumu ya umauti, lakini hakuhudhuria kesi. Aliporudi mwaka 1986 alikamatwa na kuhukumiwa tena kifo. Adhabu ilipunguzwa baadaye kuwa miaka 20. Mwaka 1993 aliachishwa gerezani na Rais Andre Kolingba. Akaishi miaka kadhaa, akafa tarehe 3 Novemba mwaka 1996 huko Bangui. BOKASA aliacha wake 17 na watoto 50. Mtazamaji na msikilizaji yanayojiri mitaani TV, hizi ni endelezo za historia ya Afrika na viongozi wa Afrika. Ili uweze kupata makala yetu mbalimbali, mtazamaji na msikilizaji yanayojiri mitaani TV, tunakuomba subscribe, like kisha ucomment. Hii ni yanayojiri mitaani TV.